Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, waraddu tahmidi al-atisi, na hili jambo la kurudisha kwa yule ambaye kwamba aliyesema alhamdulillahi, ambaye aliyechemua, waradduhu ala man shammatahu, na kumrudishia yule aliyemwambia yarhamuka Allah, jaa bialfadhin mukhtalifa, haya mambo yamekuja kwa tamshi tofauti tofauti, kama thabata fi ahadithi rasuli sallallahu alayhi wasallam, ni kama ilivyothibiti kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha atasa ahadukum, pindi anapochemua mmoja wenu, faliyaqul, na aseme alhamdulillahi rabbil alamin. Hii ni kauli ya kwanza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anayechemua anatakiwa aseme alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe vyote. Waliyakul lahu, na yeye anatakiwa ayaseme maneno haya baada ya mwenzake kusema alhamdulillahi rabbil alamin, yarhamuka Allah, anakurehemu Mwenyezi Mungu. Waliyakul huwa, na aseme yule ambaye aliyeambiwa yarhamuka Allah, na yeye anatakiwa aseme yaghfiru Allahu lana wa lakum, atusamehe Mwenyezi Mungu dhambi zetu na dhambi zenu. Hii ni hadithi ya kwanza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inatuonyesha, inatufundisha ni jinsi gani Muislamu anapokuwa amechemua anatakiwa azungumze nini, na yule ambaye kwamba aliyemsikia mwenzake aliyechemua baada ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin, na yeye anatakiwa amwambie nini, ambapo ni yarhamukallah. Baada ya kuambiwa yarhamukallah, na yeye anatakiwa ayaseme maneno haya, yaghfirullahu lana wa lakum, atusamehe Mwenyezi Mungu dhambi zetu na dhambi zenu. Hakuna mwanadamu ambaye hana makosa, kullu bani adama khata. Kwa hiyo kila mmoja anahitajia msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii imepokelewa na An-Nasai fil Kubra kwa nambari 9982. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 686. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi au katika pokezi nyingine ya hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha atasa ahadukum, pindi anapochemua mmoja wenu, faliyaqul, na aseme alhamdulillah. Riwaya ya kwanza alhamdulillahi rabbil alamin. Naomba twende sambamba ili tuweze kuyaelewa maneno na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usije ukajamsikia ndugu yako katika imani baada ya kuchemua anasema alhamdulillahi rabbil alamin, wewe unafahamu alhamdulillahi peke yake, ukamwambia sasa ndiyo unaleta uzushi katika dini. Kabla huja kurupuka na kumtuhumu na kumshambulia ndugu yako katika imani, kwanza muulize, kwa nini umesema haya wakati kuna haya? Bila shaka atakupa ushahidi kama ana nubdhatan min alilm. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya hii anasema idha atasa ahadukum, pindi anapochemua mmoja wenu, faliyakul, na aseme alhamdulillah, sifa njema zote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Waliyakul lahu akhuhu au sahibuhu, na amwambie yule ndugu yake au rafiki yake ambaye Yuko karibu na aliyechemua na akasema alhamdulillah, yarhamukallah, na yeye anatakiwa amwambie yarhamukallah, anakurehemu Mwenyezi Mungu. Fa idha qala lahu yarhamukallahu, na pindi atakapomwambia maneno haya yarhamukallahu, falyakul, na yule mwenzake anatakiwa amwambie huyu mwenzake yahdikumullahu, awaongozeni Mwenyezi Mungu, wa yuslihu balakum, na awatengenezeeni mambo yenu. Wallahi, Uislamu ni mzuri sana. Kila kitu unachokifanya ni maombi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi wenyewe dini iko mashariki na sisi tupo magharibi. Watu wakichemua wanasema maneno chungu mzima. Yaani mtu anaomba msamaha kwa jambo la kurehemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamuona mtu anachemua mbele za watu kisha anamwambia mwenzake I'm sorry. Maana yake ni kama kwamba amemuudhi kwa kile kitendo ambacho kwamba alichokifanya, wakati ni kitendo kizuri Allah anakipenda kuliko mwanadamu kwenda myayo. Myayo ni ile kupanua mdomo. Sheitani huwa anakucheka katika riwaya ya hadithi, na riwaya nyingine, sheitani usipoufunika mdomo wako anaingia kabisa ndani ya hilo domo lako. Sasa kule kupiga myayo Allah hakupendi, lakini huku kuchemua Allah anapenda. Sasa inakuwaje unamuomba msamaha ndugu yako wakati unatakiwa wewe ushukuru kwa kitendo kile? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya hii tunaona anasema ya kwamba wewe unatakiwa umwambie ndugu yako yule, yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari kwa nambari 6224. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 688. Wa fi riwayatin ukhra, tunakwenda kwenye riwaya ya tatu au pokezi ya tatu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, idha atasa ahadukum, pindi anapochemua mmoja wenu, faliyaqul, na aseme alhamdulillahi ala kulli hali. Hii ni riwaya ya tatu. Riwaya ya kwanza alhamdulillahi rabbil alamin. Riwaya ya pili alhamdulillah. Riwaya ya tatu alhamdulillahi ala kulli hali. Maana ya maneno haya, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu juu ya kila hali, bimaana jambo lolote ambalo litatokea, liwe ni la kheri, liwe ni la shari. Waliyakul akhuhu au sahibuhu, na aseme yule ndugu yake au rafiki yake, yarhamuka Allah, Mwenyezi Mungu akurehemu. Wayaqulu huwa, na yeye anatakiwa aseme kumwambia yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Haya yote ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokelewa na Abu Daud kwa nambari 5033. Sheikh Albani ameisahihisha kwenye kitabu chake anachokiita Irwaul Ghalili, utapata kwa nambari 780. Wa an Abi Jamra qala, kutoka kwa Abi Jamra amesema, sami'tu ibn Abbas, nilimsikia Abdullah bin Abbas yaqulu, akisema, idha shummita, pindi anapoambiwa yarhamuka Allah. Huyu bwana anasema riwaya ambayo kwamba ni ya nne ya kutupa maneno mengine mageni. Anasema huyu bwana Jamra, sami'tu ibn Abbas, nilimsikia Abdullah mtoto wa Abbas yaqulu, akisema, idha shummita, pindi anapoambiwa yarhamuka Allah, anasema hivi, afana Allahu, afana Allahu wa iyyakum minan nar, atusamehe sisi au atuepushe sisi Mwenyezi Mungu na nyinyi kutokamana na moto. Kisha anamaliza akisema wayarhamukumullahu, na awarehemu Mwenyezi Mungu. Hii ni riwaya ya nne katika mafundisho ambayo tunayoyapata kulingana na jambo hili la kuchemua. Akhrajahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad.
Pia ni maneno sahihi, ameyapokea Imamu Bukhari kwenye kitabu kinachoitwa Al-Adabul Mufrad kwa nambari 929. Ameyasahihisha Sheikh Albani fil Adabil Mufrad kwa nambari 710.